Niambia kwamba mmeshaachana.
Sauti yako bado kichwani, moyo wangu.
Yaani wewe mwanamke malaya, wewe mwanamke malaya wewe.
Wewe ndiyo somo la maumivu.
Mwanamke malaya, malaya, wewe mwanamke malaya.
Uliniandika moyoni, alafu kafuta taratibu, ukanichekea uso kwa uso, ukalia
Mimi sio.
Samehe mume wangu, ni shetani tu.
mgongoni mwangu. Ulinipa namba ya ndoto, lakini ramani ni ya kuzimia. Kila nakupenda ulionipa leo inanuka uongo.
Hivi mbona gesti zipo Zawadi?
Naomba nisamehe mume wangu, sirudi tena.
Usiku ulini
Hivi unadhani kirahisi rahisi unaweza kukusamehe mimi?
Nisamehe mume wangu, sirudi tena, ni shetani tu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Baba, mwache tu huyu mama, maana alikuwa anamleta baba na anasema huyu ni anko wangu. Akimleta siku zingine anamuhug na anamkisi na anamshikashika.
Sawa. Kwa leo mwanangu. Zawadi.
Nisamehe mume wangu, ni shetani tu kanipitia.
Sasa mwanangu, tukimfukuza mama utabaki na nani?
Mama ambaye anamtesa baba yangu siwezi nikamvumilia. Alafu baba, wewe ni sasa mtu unaweza ukatafuta mwanamke mwingine.
Leo mwanangu, nakujua mimi. Naomba uondoke.
Usifanye hivyo mume wangu, naomba tuongee.
My daughter, nenda ndani tu. Naomba uende chumbani kwako nakuja. Bye. Umeona kitu ulichotengeneza kwa mwanao? Ina maana siku zote unanisaliti. Siku zote unanisaliti mimi.
Nisamehe mume wangu, nisamehe. Naomba nisamehe.
Nisikilize Zawadi. Nisikilize tena kwa makini. Kwa usalama wako. Kwa usalama wako. Wewe mwanamke, kwa usalama wako.
Na mtu mwanamke. Wewe mwanamke, wewe naye.
Nini hichi?
Kila siku akija anamkumbatia, anamkisi na anamshikashika.
Naomba tuongee. Mungu nakuomba tuongee.
Wewe nitakuvunja miguu leo sasa. Unataka nini wewe?
Nitaenda wapi sasa mimi?
Umenisaliti mimi mama. Umenisaliti. Alafu leo unataka unipe kesi ya pili ya kupelekwa jela, si ndio?
Nisamehe, utalea mwanangu peke yangu.
Nimekwambia mimi msamaha siwezi. Nitaishi na mwanangu mwenyewe. Ondoka mama, nimekupa uhuru. Nenda kapambanie ulichokuwa unakipambania. Mwanamke malaya kama nini?
Nakupenda
Nisamehe.
wangu
Ondoka, ondoka. Ulichokuwa unakifanya kwani ulikuwa hujui pa kwenda ni wapi? Hebu ondoka bana, ondoka. Sitaki kabisa kusikia chochote kutoka kwako. Ondoka kwangu.
Mama, na maana mtoto wangu peke yako.
Wewe. Wewe.
Mama, nakupenda sana, ila siwezi nikavumilia unavyomfanyia baba yangu.
Mwanangu nisamehe. Nisamehe mwanangu. Mwanangu,
Kwani unafanya hivyo?
Yako bado kichwani, ah, moyo wangu sikujua wewe ndiye.
Mwanangu, inabidi ulale uwe mkubwa. Sawa? Unajua mwanangu, wewe ni genius. Sawa mama? Pumzika. Good night.
Baba, naomba usimwaze mama. Nataka baba yangu awe na furaha.
Sawa. Love you. Lala. Sawa.
Ukanichekea uso kwa uso, ukalia mgongoni mwangu.
Mwenyezi Mungu. Ni muda sasa wa kumsaidia nimpate mwanamke aliye sahihi ili aweze kumlea mwanangu.
Wow, wow. Ah, sauti yako bado kichwani, ah, moyo wangu sikujua wewe ndiye somo la maumivu. Uliniandika moyoni, alafu kafuta taratibu, ukanichekea uso kwa uso, ukalia mgongoni mwangu. Ulinipa namba ya ndoto, lakini ramani ni ya kuzimia. Kila nakupenda ulionipa leo inanuka uongo. Usiku ulinisaliti, ukalala kifuani pake. Mimi nikiomba, nikiomba tu nipumue.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante. Hivi mbona siku mbili tatu hizi sikuoni ofisini kabisa?
Yaani nikisema nikwambie alinikuta mdogo wangu, nitakuwa kama nakutisha mzigo mkubwa. Unajua watu wengi wanaona labda tukikaa kwenye hizi nyumba tuna raha, tuna amani, lakini hizi nyumba zimebeba mazito sana. Yaani mambo tuliyoyabeba kwenye hizi nyumba, tukisema tuwaelezee walioko nje watashangaa sana. Mdogo wangu, kuna mambo tu yalinikuta, mambo ya dunia, lakini nadhani siku mbili tatu nitaweka sawa. Lakini pia bosi nilimwambia, ila nakukumbuka kuna kazi nilikuachia.
Ah, ni kweli.
Okay.
Kuhusu ile kazi naifanya kiufasaha zaidi, na pia kuna magari ambayo yanatarajia kuingia, nitahakikisha nasimamia vizuri, na pia nitakupa majibu baadaye.
Okay. Sasa mimi ninavyoona ni vizuri uka collect data zote na zile dokumenti za wale watu wa magari yaliyoingia na yaliyotoka, peleka ofisini kwa bosi. Maana bosi alivyonipigia nilimwambia kidogo changamoto iliyonitokea, akaniambia basi take 3 days then ukishamaliza njoo ofisini. Kwa atakuwa hajui chochote kinachoendelea. Kwa Nakuomba kesho asubuhi peleka data zote kwa bosi. Nadhani bosi akiziona atafurahi sana. Hayo mambo mengine nadhani siku 3 zikipita nitakuwa nishaweka mambo sawa, nitarejea ofisini. Nashukuru sana.
Mimi ngoja nikuache.
Karibu sana. Poa poa.
Kamwe. Usiku ulinisaliti, ukalala kifuani pake. Mimi nikiomba, nikiomba tu nipumue, ukanipa matumaini, alafu kayachoma mbele yangu. Nacheka, nalia, napasuka kwa sauti.
Umeliona alifichiki pembe la ng'ombe ali
Wewe kidari vipi mwanangu?
Ah,
Pigie na chips hapo.
brother. Umeliona alifichiki pembe la ng'ombe alifichiki, wewe umeliona alifichiki pembe la ng'ombe alifichiki, wewe umeliona ali ila brother. Ah, leo umetoka.
Menya viazi wewe.
Ina maana leo mtu hajapika nini leo? Nishakuzoea mimi nikipitaga pale kwa mama mtu wako, nini mama mtu anapika masotojo masotojo nini marosti nini. Leo nakuona hapa kwenye chips brother.
Wewe nitakuzingua ujue.
Ah,
Wewe mtu kafuata nini hapa?
kwenye kweli tunasema kweli brother, wewe sio kupoa, wewe sio kuona kwa nikipita pale kwa masotojo masotojo nini, mama mtu anapika masotojo nini.
Endelea na viazi bana.
Leo nakuona hapa kwenye chips brother.
Oa nitakuzingua ujue, nitakuzingua.
Ah brother, sio kweli.
Wamenya viazi.
Ah,
Wewe ama utaki nije ninunue chips hapo?
nishakuzoea mazingira masotojo masotojo pale mtaani kwetu.
Oa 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 wewe.
Sasa brother, unanitisha nini?
Oa nitamzingua udogo huyo. Wamenya viazi bana. Oa nifungie mwanangu, acha nikera.
Brother, mimi nasema ukweli brother, wewe sio kula chips leo hapa brother.
Endelea na nyimbo zako za kikubwa. Alifichiki, alifichiki, utazani unalijua.
Bebela ng'ombe.
Wapi wewe?
Ah, brother.
Wow, wow. Ah, sauti yako bado kichwani, ah, moyo wangu sikujua wewe ndiye somo la maumivu. Uliniandika moyoni, alafu kafuta taratibu, ukanichekea uso kwa uso, ukalia mgongoni mwangu. Ulinipa namba ya ndoto, lakini ramani ni ya kuzimia. Kila nakupenda ulioni
Sisi tumekuja na malalamiko kidogo kwa shemeji hapa. Tunataka tufahamu nini tatizo.
Na unajua mwanamke ni nyoka. Hivi wewe umeshindwa kuambia ndugu zangu ulichokifanya? Brother,
Naam.
huyu mwanamke sio alichonifanyia huyu mwanamke, yani kwa uwezo wa Mungu tu mimi mnaniona nipo salama.
Ase.
Amenipa jeraha kubwa sana kwenye moyo wangu. Huyu mwanamke wa kunisaliti mimi ndani kwangu, chumbani kwangu, na mfumania na mwanaume tena. Sasa cha kushangaza, nilijua labda ni siku moja kafanya, kumbe ni vitu anafanya siku zote, sio mara moja wala mara mbili wala mara tatu. Isitoshe na binti yetu anaona.
Ase. No.
Alafu sasa anafanya vitu kama hivyo mbele ya binti yake. Hivi inaingia akilini hiyo bro?
Hapana.
Alafu sasa sio kitu cha mara moja au mara mbili au mara tatu, no. Yaani mpaka binti yangu anadiriki kuja kunieleza kwamba baba, hichi kitu kimekuwa kikifanyika mara kwa mara, na watu wakija hapa wanasema ni anko zangu.
Ase.
Isitoshe wanakisi, wanakumbatiana mbele ya binti yetu. Brother, umekuja kweli kunishauri nirudiane na huyu?
Zawadi, nisikilize kwa makini.
Mungu nisamehe, shetani tu.
Aslan Abadan. Wewe huwezi kuwa mke wangu tena.
Nisamehe Mungu, nakuomba.
Brother, mimi na akili timamu. Mkiendelea kumleta huyu mtanipoteza. Naomba ondoke nyumbani kwangu. Na usije hata siku moja ukawaza mimi nitarudiana na wewe. Yaani wewe kuwa mke wangu tena labda ndoto.
Nisamehe mume wangu, ni shetani.
Hivi Zawadi, nikuulize swali. Kama mwanao mwenyewe wa kumzaa kashindwa kukusamehe, mimi baba yake nitaweza? Brother, mkija kwangu kwa topic nyingine tutazungumza, tutaelewana. Lakini
Nisamehe, ni shetani tu.
nimekwambia ondoka nyumbani kwangu.
Kaka, pole sana. Kwa maamuzi uliochukua uko sahihi.
Wow, wow. Ah, sauti yako bado kichwani, ah, moyo wangu.
Najua hii ndo kumbukumbu ya baba na mama. Nataka nizifiche hizi picha kwa sababu baba ndo zinampaga stress. E Mungu msaidie baba yangu. Nampenda sana baba yangu. Mama!
Huyu mtoto naye sijui amefuata nini hapa. Hem, toka hapa. Na nishakwambia nenda ukachezee kwenu, usije ukacheza tena hapa.
Huyu mama ana roho mbaya kama mama yangu, pana hata umfaa baba yangu.
Unyanyuka mama. Jomia. Pole. Ulikuja kufanya nini mama? Ha? Ulikuja kufanya nini hapa? Nyumbani wapi? Nikupeleke nyumbani sawa? Haya, pole.
Karibu. Ngoja kwanza nikamwite baba.
Haya, sawa.
Daddy. Daddy. Hayupo.
Hayupo. Sasa mwanangu, nikwambie kitu. Usiende kucheza mbali na nyumbani sawa? Nitakuja siku nyingine kukutembelea sawa? Baba akija utamsalimia eh? Sawa, mimi naondoka.
Haya, unakuja.
Haya, nitakuwa nakuja sawa? Usitoke nyumbani.
Haya, Bye bye.
Bye.
Wewe ukanisaliti kwa tabasamu lako lote. Kicheko changu sasa kina ladha ya chumvi, machozi yakinitoka kama wimbo mzito, lakini rohoni kuna chembe furaha ya mbali, kwa sababu nilijitoa kweli, na hilo unilizi kamwe. Usiku ulinisaliti, ukalala kifuani pake, mimi nikiomba, nikiomba tu nipumue, ukanipa matumaini, alafu kayachoma mbele yangu. Nacheka, nalia, napasuka kwa sauti. Mapenzi yamenigeuza mhanga na shujaa, sijui nicheke, sijui nilie, nikitaja tu sauti yako machozi yanajibu.
Baba,
Naam mwanangu.
mimi nakupenda sana ila Siwezi nikamvumilia yule mama.
Kuelewa. Vipi zile picha huku mbona sizioni?
Nilienda kuzificha kwa sababu ili wao usio na huzuni.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Kwa wewe hutakuwa na huzuni usipomwona mamako? Kweli? Basi hamna shida, nakupenda sana mwanangu, sawa? Basi.
Daddy.
Yes. Mambo.
Poa.
Jessica. Naona leo umekuja na mgeni. Karibu mgeni.
Saizi
Salama. Za wewe?
nzuri.
Karibu kae.
Asante.
Mwanangu. Leo umeniletea mgeni.
Huyu ndio yule mtu ambaye nilikwambia tulikuja tukukuta. Anaitwa
Ah, huyu ndo Grace. Mwanangu aliniambia ulimkuta kaumia ukamsaidia.
Eh, ila inabidi muone makini, anaenda mbali.
Okay.
Nimkuta mbali na nyumbani, kwa tukaja hadi hapa. Ndio hivyo.
Kweli.
Hakuwepo.
Unafanana ninapokusifia, maana nimekutana na malaika. Yule dada ni malaika, ana upendo sana. Kwa hiyo mwanangu ndo huyu.
Wake yuko
Ni story ndefu. Hiyo tuachane nayo.
She's not like a mom. Ana roho nzuri.
Okay. Nimekuelewa mwanangu, sawa? Sawa? Sawa?
Yes.
Okay. Unatumia kinywaji gani dada?
maji tu mwanangu.
Mgeni kunywa maji tu mwanangu. Tukamnunulie soda, si ndio?
Baba, leo nakuja kwako, mikono tupu, moyo
Ah, kweli nashukuru sana. Leo nimeshiba.
sababu ya
Sio kushiba kama leo. Au mwanangu nasema uongo?
macho yako yalikuwa mbali,
Umeshiba? Nimekubali. Kuna umuhimu wa mwanamke ndani. Dada unapika vizuri sana.
siku za jana,
Nikukaribishe tena nyumbani, karibu sana. Au mwanangu unaogopa? Umeenjoy chakula?
nimekujia na habari njema.
Yes.
Mambo yawe mama.
Sasa mwanangu, nisikilize kitu. Uliniambia kuna mahitaji ya shule. Naomba ukayaandae, andika kwenye karatasi yote, vitu vyote vinavyohitajika. Then later nimpe auntie akakununulie, sawa?
Salimia anti ya mama yangu.
Haya mwanangu.
Dadi, angalia mnavyoendana.
Anaenda na unajua nini? Alichozungumza mwanangu ndio kitu kilichokuwa kinakili
Nilimsikia akiomba kama mimi, akiomba mtu wa kumshika mkono.
unaendana kiukweli. Natamani tuishi pamoja. Unaonaje kama utakuwa mke wangu?
Nilimwambia nina baba mzuri, anaweza kucheka tena, ataweza kuanza upya.
Hebu kaa chini tafakari. Naomba unisaidie kitu kimoja. Huyu ni genius. Najua anajua vitu vyote anavyohitaji vya shule.
Macho yake yaling'aa taratibu aliposikia jina lako.
Atakuja na karatasi akiwa ameviandika. Naomba unisaidie kuviangalia na ujue hesabu ni shilingi ngapi inahitajika. Then flash hiyo.
Baba, nilijua maombi yangu yameshikiwa kwa ajili yako, kwa ajili yetu. A gift from my child. Zawadi yangu ni upendo,
Bwana amenituma kwenu niwahubirie habari za ufalme wake. Haleluya.
Amen.
Leo nitafanya sala kwa ufupi, kwa hiyo naombeni mfumbe macho tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nawaleta waja hawa mikononi mwako. Bwana Yesu, naomba ukawalinde kama ulivyowalinda Wanaisraeli. Bwana Yesu, ninakualika mahali hapa. Umesema wewe mwenyewe walipo watatu, wanne, watano, wewe upo katikati yao. Baba, ninakuomba kila adui aliyeko kinyume na watu hawa kashindwe katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Mchapie Bwana makofi.
Amen. Mchungaji.
Naam. Bwana Yesu asifiwe binti yangu.
Nilikuwa naomba uje kesho mwaka mpya uje kutuombea.
Amen, amen. Nyumbani ni wapi binti?
Sio mbali na hapa, twende nikupeleke.
Sawa sawa. Binti yangu, nyumbani nimepaona. Lakini uliniambia kule maombi yatafanyika siku ya mwaka mpya. Mimi asubuhi na mapema nitafika hapa nyumbani ili kuanza hayo maombi. Sawa sawa binti yangu?
Ndio. Nakuamini.
Sawa. Bwana akulinde. Sawa sawa binti yangu. Amen.
Baba.
Mwanangu,
Mimi naomba. Leo si mkesha wa kuamkia kesho mwaka mpya.
You're right.
Kwa hiyo naomba kesho usiende sehemu yoyote, baki nyumbani.
Hata hivyo mwanangu, kesho itabidi nisiende popote. Si unajua niko mimi na wewe tu mwanangu, siwezi kukuacha. Sawa? Alafu kwa nini kama una jambo la kuongea na mimi usiniambie? Kwa nini usiniambie leo?
Kesho baba, sio leo.
Are you sure? Uko poa lakini hakuna tatizo? Sawa. Kama umeamua hivyo mwanangu, mimi siwezi kukupinga. Kuna lingine? Sasa acha nikuandalie chakula. Sawa mamangu.
Baba, leo nakuja kwako, mikono tupu, moyo umejaa. Nilikuona ukiwa peke yako.
Ndo kete yangu ya mwisho. Karibu.
Asante sana, mtumaini Bwana na atafanya.
Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum.
Daddy. Daddy.
Jessica.
Daddy. Happy New Year.
Happy New Year.
Jamani, mbona mmeni surprise? Mwanangu, unakuja kuniamsha muda wote. Karibuni sana. Jisikie mko nyumbani jamani. Nashukuru. Sasa sio nikabadilishe kidogo.
No, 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 Daddy. Kaa chini. Shikamoo wakubwa zangu. Samahani kwa kuwasumbua. So sio babangu aliowaita, lakini samahani kwa kuwadanganya, lakini nimewaleta hapa kwa sababu nataka niwaambie ukweli kwamba mamangu alikuwa analeta wanaume nyumbani.
Wewe mtoto na kunifanyia mimi hivyo kweli?
Tulia, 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 tulia.
Tena tulia hivyo hivyo, tulia. Mtoto, endelea kuongea, endelea.
Jambo ambalo alikuwa analifanya mamangu alikuwa linanihuzunisha sana, ndio maana nimeamua Tafutia babangu mwanamke ambaye anamfaa, nitamwacha furahi naye. Ndio maana mchungaji, nimekuleta hapa uwafungishe baba yangu na mamangu ndoa.
Amen.
Hivyo mtoto ni wangu au nilinyang'anywa leba mimi? Hivyo ni wakunifanyia mimi hichi kitu?
Tulia, tulia, tulia.
Zimebaki siku chache naenda shule. Nataka nimwache babangu akiwa na furaha. Ndio maana nimemtafutia mwanamke ambaye atakaa naye na furaha. Sio mamangu mzazi bali ni mjomba. Mchungaji, nimekuleta hapa ili uwafungishe mamangu na babangu ndoa. Mchungaji, fanya kazi yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Mchungaji, hili jambo mbona limekuwa ghafla sana?
Naam.
Sio ghafla. Najua unanipenda mimi na baba.
Sawa, lakini mwanangu, ndoa sio kitu kidogo lakini.
Ni kweli, lakini ilibidi iwe hivyo kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kitabu kinaniambia hapa, mwanamke mpumbavu huharibu ndoa yake
Mwenyewe.
Na ndicho kitu ambacho amefanya dada yetu hapo. Kwa hiyo wewe jawa na amani tena.
Baba, chukua pete uvalishe.
Mwanangu, kwa nini unafanya yote?
Samahani baba, ila huyu ndo mwanamke wako ambaye atakufaa. Kuna siku mama alimleta mjomba akazivaa nikaziiba nikazichukua.
A gift from my child. Zawadi yangu ni upendo, kuletea rafiki wako, mucheke tena bila maumivu. A gift from my child. Na kuunganisha na furaha, mkashike mikono mbele yangu. Hapa ndani ya nafsi. Nilimsikia akiomba kama mimi, akiomba mtu wa kumshika mkono. Nilimwambia nina baba mzuri, anaweza kucheka tena, ataweza kuanza upya. Macho yake yaling'aa.